Mpaka nakufa, haitokei mimi kufungwa na wadudu wale, haitokei. Kuna deki haitokei. We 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 we.
Asante sana na shukran zaidi kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza, na asante kama umesubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini ya video hii kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Ukimaliza hatua hizo, utakuwa unapata habari mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa tena kwa wakati kabisa. Mechi ya jana ilimalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kufungwa bao 2-1. Ishu sio mechi ya Simba na Yanga hivi sasa. Ishu ni Ahmed Ally pamoja na Haji Manara. Tambo zao zimekuwaje? Ahmed Ally, msemaji wa Simba, amekuwa kimya kwa muda mrefu baada ya kupokea kichapo kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans siku ya jana. Lakini Haji Manara anaendelea na vituko vyake kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers takriban milioni 4.1, ameposti picha yake ikimwonyesha akiwa amevalia mavazi ya tai chi hivi, kisha akaandika caption iliyosema Haji Manara unstoppable, mwamba huya hapa. Akaandika maneno ya Kichina pale, kisha akaandika jasusi, gaidi na kubwa la maadui ni Willy Gamba, na kwenye kisasi cha haki nishawahi kuua watu milioni 10 kwa mikono yangu kule Iraq kwenye Gulf War. Unganikeni wote makolo na wanaharakati wenu mnawalipa laki laki, hii ngoma nyingine msijaribu. Wakati nipo China sikujifunza siasa tu, nilichukua mafunzo ya juu ya Kung Fu, Taekwondo, Karate na Judo, huku trainer wangu akiwa ni Bolo Yang ambaye nishawahi kumpasua kidari katika mazoezi. Sasa ole wenu mnisogelee kama sijawakamua utumbo, pumbavu. Hizi ni tambo zake baada ya Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi siku ya jana. Hapo chini kuna comments takriban 500 hivi na mbili. Nitakwenda kusomea baadhi ya comment mashabiki wakisema El Bugatti Juma Rokore ameweka emoji za kucheka, mashabiki wengine wakisema da ila Manara, watu wengine wakisema una kiberiti hapo, maana yake anaweza kavuta sigara hapo kwenye picha ambayo ameonyeshwa kuwa amevaa mavazi ya wapiganaji wa karate pamoja na taekwondo. Endelea kusalia Habari Kwanza, sisi tutakuletea mambo mengi yanayoendelea baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kupigwa siku ya jana bao 2-1 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Habari Kwanza.